Hii ni sehemu ya pili ya movie yetu, tunasonga mbele. Sasa tukirudi upande wa pili, tunamuona Rita akiwa anatafuta funguo ya gari yake, kwani alikuwa na mpango wa kutoka, lakini alitafuta kwa muda akaona, ah, mbona funguo haipo? Akahisi kabisa itakuwa mumewe ameichukua gari yake. Basi baada ya hapo ikabidi achukue simu na kumpigia Mwamba, lakini cha ajabu, baada ya bibie kumpigia Mwamba, Mwamba alikuwa majibu yake sio mazuri kabisa yani, na alimuumiza sana bibie, kwani Mwamba alikuwa anajiona ni mtu fulani ambaye yeye anachokitaka yeye anafanya tu bila kuuliza, na yote hayo ni kwa sababu kwamba mshikaji anamchukia mke wake, kwani anahisi mkewe kama vile ana nuksi hivi. Kwa hiyo hapa anafanya visa tu ili mradi huyu mwanamke achoke, ili mwisho siku afikie hatua ya kuomba talaka mwenyewe ili waachane. Sasa tukirudi upande wa pili kwa Karo, tunamwona Mwamba akiwa ametulia kwenye kochi hivi akiwa anaangalia TV. Mwamba ashavuta TV mpya aisee. Bwana, unaambiwa Mwamba alikuwa na vibe la maana aisee. Na hiyo ni baada ya kuuza ile simu ya bidada na kupata TV mpya. Mara hede mwake huyo kafungasha begi kila kitu anaondoka. Eti bwana amekasirika baada ya Mwamba kuchukua simu yake na kwenda kuiuza kisha kanunua TV mpya. Unaambiwa Mwamba anajifanya yuko busy na TV mpaka bibi akashangaa.
Ina maana haunioni kama naondoka au? Mwamba akageuka akamwangalia kwa dharau, huyu vipi? Akawa mtafakari, huyu ni aje huyu? Yaani Karo, ina maana unipendi wewe, kumbe unipendi. Unataka mimi niondoke ili upate nafasi ya kuingiza wanawake wengine. Kwani mama vipi, unanidai au? Si umesema unaondoka? Basi safari njema mama. Ah, kwa hiyo unataka niondoke ili uingize mwanamke mwingine humu ndani. Na siondoke sasa tuone. He, wewe umerogwa nini? Kwani unaonaje? Wewe ukisepa mwingine anakuja. He? Unanitisha mimi? Wewe kama unaondoka ondoka tu. Unaambia bidada mwenyewe akarudisha mabegi ndani yani.
Sasa leo ni siku nyingine kazini, Mwamba akamfuata Rita na kumwambia kwamba Rita, leo ni siku ya 13 na kuona unakuja kazini, lakini unakuja kwa mguu, hauji na gari. Vipi, kimetokea nini? Gari yako iko wapi? Ah, usijali Karo, gari nimepeleka service gereji. We, service ndo siku zote hizo. Sasa bibi akaa anajiumauma, ila Mwamba akaa ashaelewa kwamba huyu bidada kuna shida anapitia, ila tu hataki kuongea. Alafu kitu kingine na kuonaga unalia peke yako, wewe unahisi kama vile unajificha, lakini mimi nakuona. Nikwambie kitu Rita, ujue siku zote mficha maradhi kifo humuumbua. Shida ni nini? Kuwa mwazi, nipo kwa ajili yako ujue. Da, bibie leo ni kwa mara ya kwanza nakubali kwamba ni kweli mumewe ndo anamzingua. Sasa bibie kila kitafakari anaona Mwamba kabisa ni Mwamba ambaye namjali sana. Mimi naelewa, haina haja kunielezea sana, ninaelewa kabisa kwamba mumeo ndo amekuzingua. Da, pole sana isee. Lakini narudia kwa mara nyingine Rita, jaribu kunisikiliza ujue, jaribu kufanya maamuzi sahihi. Yule jamaa atakuua ujue. Mama, unakonda sasa hivi, unateseka ujue. Nimeshakwambia yeye sio mwanaume peke yake. Karo, hebu niache kwanza, tutaongea siku nyingine, siko sawa. Samani, lakini siku nyingine. Bibi akaondoka bwana, akaona kabisa Mwamba japo anaongea vitu vya ukweli, lakini ni kama anamchanganya tu ujue. Bibi Rita leo anarudi kazini na anamfumania mumewe akiwa anafanya mapenzi na ule mfanyakazi wa ndani. Tena cha ajabu anafanya mapenzi kwenye kitanda ambacho analala Rita na mumewe. Da, bidada alikasirika sana ujue, lakini Mwamba kujali wala nini. Eti akamwambia kwamba ukiwa unaingia chumbani lazima uwe unapiga hodi bwana, si unaingia tu chumbani. Da, bwana mzee baba alikuwa na roho mbaya sana ujue. Tena cha ajabu baada ya hapo, japokuwa yeye ndo amefumania na vile vile pia amechezea kipigo. Da, noma sana ise. Da, baada ya bibi kuchezea kipigo akaona msaada wake ni Karo tu. Leo mwenyewe kampigia simu bwana, wakawa anaongea. Na baada ya hapo ikabidi amsimulie mshikaji ni kwa jinsi gani mumewe alichomfanyia. Da, bibi alikuwa anatia huruma sana ujue. Na kuanzia siku hiyo bwana bibi akaanza kabisa kuhamisha moyo wake mazima kwenda kwa Karo. Da, bibi aliumia sana ujue. Yaani Karo inaniuma sana ujue. Yaani yule jamaa, haki ya Mungu na pesa sitakuja kumsamehe katika maisha yangu. Najua, naelewa. Usiwaze, uko sehemu salama. Sawa Karo, tutaonana siku nyingine. Da, Mwamba alimuonea sana huruma bibie. Mwanamama kufika nyumbani kuingia ndani, si ndio anamkuta yule mfanyakazi wake bwana anavimba yani. Yaani tayari ameshajipa mamlaka yani. Du, yupo kwenye sofa anakunywa juisi nzito, amekunja nne huku anaangalia TV. Rita akamwangalia akaona da fresh. Yaani huyu ameshajikuta tayari ndio bosi. Basi Rita akamwangalia yule mfanyakazi anauvimba nyumbani kwake, akaona da, akaamua tu achane na yeye. Mara ghafla yule mfanyakazi akamwita jina lake Rita, mbona unapita hata usalimi, ndio adabu gani hiyo? Sasa bibi akashangaa, wewe ina maana mimi bosi wako unaniita sasa hivi Rita? Yaani unaniita kwa jina langu? Sasa nikuambie kitu, kuanzia leo kazi hakuna, fungasha kile kitu chako uondoke, na sitaki kukuona humu ndani. Unaambia bibi hakujali wala nini tena, akamwambia kwamba kwani shida iko wapi? Mimi mwanamke mwenzio kuanzia sasa hivi. Da, Rita alimezea ile, lakini ilimuuma vibaya mno. Sasa tukirudi upande wa pili kwa Karo huku, anafika nyumbani, bibi anamzuia, anamwambia kwamba yani sikufungulie mpaka uniambie Rita ni nani. Mwamba akamwambia kwani vipi wewe kama nani mpaka uniulize hivi? Kwani mimi nimekuoa mpaka unifuatilie? Ah, kumbe unafanya malaya yako alafu utaki watu wajue. Na nitakuchiti wewe mwanaume, nitakuchiti. Utaki kunipa pesa zako kwa sababu una wanawake zako. Mwamba ikabidi acheke sana, maana anaona binti kama vile amepagawa hivi. Yaani mshikaji kwa kifupi udemu ashamchoka kitambo tu.
Sema bibi ana force. Hebu kwanza, hebu nipishe mlangoni huko. Hebu nipishe nipite, mpuzi we. Sasa ilipofika usiku, bibi bwana akamwambia mumewe kwamba nahitaji unipatie talaka yangu, nimechoka, nataka niondoke. Umefanya maamuzi ya busara, nenda mahakamani kaombe talaka, ukija mimi nitasaini, sawa? La, bibi akaa analia tu, maana hakuamini kwamba mwanaume anayempenda kama angejibu kirahisi vile yani. Vipi unalialia nini sasa? Simekuambia kwamba kutafuta mwanasheria uje tusaini talaka? Ndiyo, lakini mimi bado nakupenda mwenzio ujue. Yaani mwanamama alizani kama vile labda mshikaji atamuomba msamaha, ataisha nini, labda atambembeleza, si unajua zile. Lakini unaambiwa mwamba kakazia pale pale yani. Sasa kesho kazini bwana, bibi akiwa kazini kazi haziendi kabisa, ni mawazo. Amelala pale ofisini na ghafla anakuja kushtuka, Karo yuko mbele yake. Alishtuka sana ujue. Hey Karo, vipi? Kuna shida gani? Mbona mapema sana ofisini kwangu? Na una muda gani tangu umeingia hapo? Sijakuona ujue. Usijali Rita, na surprise yako ujue. Hivi haukumbuki leo ni siku gani? Bwana Karo, ushaanza utani wako bwana, hebu niache mimi sielewe ujue. Na mawazo yangu hapo unanichanganya. Basi unaambia mwamba baada ya hapo akatabasamu alafu akatoa ua rose. Akamwambia bibi happy birthday. Eh bwana eh. Bibi alishangaa vibaya mno yani. Hey, Karo, ina maana unakumbuka siku yangu kuzaliwa? Eh, nakumbuka kwa sababu najali. Bibi anapokea ua lile huku machozi yanamtoka. Kwani haamini kwamba mshikaji ambaye alikuwa anamdharau sana leo ndio ameonyesha umuhimu wake kwake. Kwani bibi Rita anapitia kipindi kigumu sana, lakini mwamba anaonekana kumjali sana ujue. Da, bibi kuanzia hapo akazidi kumpenda sana mwamba. Basi baada ya pale akatoka kwenda lunch bwana. Sasa bibi akana mhadisia mwamba hapa kwamba muda si mrefu yeye na mumewe watakuwa wameachana. Mwamba akamwambia kwa nini? Kwa sababu amedai talaka. Mwamba akamwambia fresh, usijali wewe fanya hivyo kwa sababu hata hivyo mwamba amekuonea sana. Ah, ni kweli Karo, ila yule mshikaji sitakuja kumsamehe katwa na alichonifanyia yani kimeniuma sana yani. Lakini Rita, mimi nilishakwambia toka mwanzo kwamba yule jamaa hakufai, ila wewe ukamng'ang'ania. Umeona sasa? Sawa Karo, nimekuelewa, tutaonana kesho, mimi naenda. Wewe mwanamke umetoka wapi sasa hivi? Wewe kwani unaona natoka wapi?
Wewe unanijibuje wewe?
Wewe jaribu kunigusa uone. Mimi na wewe tulishamalizana, subiri muda wa talaka tuachane. Vipi kwani baba? Kama una nguvu niguse uone.
Du, mwamba safari hii aliufyata. Bibi mbona anajiamini sana mpaka mwamba akaogopa bwana.
Sasa ilipofika usiku muda wa kulala, mwamba akamwambia bidada kwamba nina mazungumzo na wewe, nataka tuongee. Bibi akamwambia mazungumzo gani? Nimechoka, nahitaji kupumzika, sina muda mchafu wa kuongea na wewe. Ninachokuomba naomba tu nisaidie kuzima taa, sawa baba? Haya, usiku mwema eh. Da, mwamba haamini kabisa ni. Ndio hivyo imeisha mzee. Bwana, sasa tunaona leo bibi Rita na mwamba Karo tayari wamekuwa wapenzi bwana. Da, bwana, ukisema cha nini wenzio wanasema watakipata lini? Ndio hivyo mzee, unaambiwa mapenzi shata shata. Mwamba ashachukua mtoto huyo. Da, unaambiwa show iliyopigwa hapo sio poa mzee baba. Ah, baby, muda umeenda, nataka nirudi nyumbani. Baby, Karo. E bwana, mwamba unaambiwa kachoka hoi, unaambiwa de. Basi ngoja nipige cha mwisho mwisho alafu ndo uondoke. Hey, oh jia, kama kawa kama kawaida. E bwana, kama huja subscribe bwana, subscribe ujue kuna mambo mazuri yanakuja katika chaneli hii ya Bongo Movie Recap. Mwamba akiwa nyumbani anashangaa, ah, mbona Mamadi sasa hivi hajarudi, inakuwaje? Unaambia moja haikae wala mbili haisogei kabisa, mwamba haelewi yani. Du, mwamba sasa hivi ni zamu yake kuteseka. Mara ghafla bibie huyu anaingia mdogo mdogo, kachoka hoi, yuko mwepesi. We, alafu huyo anaelekea zake juu. Wewe umetoka wapi sasa hivi? He baba, mbona tunapangiana tena? Umeshajisahau eh? Alafu mpaka sasa hivi hujasaini talaka vipi? Nimekuuliza unatoka wapi usiku huu? Naomba unijibu swali langu, usiniletee madharau kabisa, nitakuwasha. Eh baba, wataka uniwashe tena? He, labda ukawashe makaratasi ya talaka.
Nimeshakwambia kwamba maisha yangu kwa sasa hayakuhusu. Elewa basi.
Mwamba akawa anapandisha juu, jamaa akaona hii dharau asi akaruka ile kuruka, mama naumia, Mwamba alikuwa anataka mruke bidada ampe makwenzi, lakini Mungu akamlani bwana. Mwamba alidondoka vibaya sana, unaambiwa. Mwamba alikosa msaada mpaka yule mdada wa kazi akaja kumsaidia. Sasa baada ya hapo daktari ndo akaleta vipimo hapa kwamba mumeo amepata athari katika eneo la ubongo, kwa hiyo hatakuwa na uwezo wa kuona tena. Yaani bibi jinsi anavyomchukia mwamba kwa sasa hivi, yaani mpaka alifurahi kusikia ile majibu kwamba mwamba hawezi kuona tena. Sasa yule mfanyakazi baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, akapanga mpango wa kutoroka. Sasa yule anatoka tu, madamu akamuona, we unaenda wapi? Rudi hapa, unaenda wapi? Unanikimbia eh? Hapana madam, yaani ukijaribu kukimbia tu napiga simu kwenye kampuni yenu na waambia kwamba umenibia milioni 100, unaenda jela wewe, sawa?
Ah, nisamee, arudi ndani huko. Wewe si ndio ulikuwa unasema mke mwenzangu wewe? Da, unaambiwa bwana, malipo ni hapa hapa duniani aisee. Bibi sasa hivi anajinafasi tu, yaani mpaka anaamua kumleta mshikaji nyumbani bwana. Si Mwamba kipofu, kwa hiyo wanamvimbia tu. Sasa hapa ndo tunakumbuka pale movie yetu ilipoanzia kwamba tumegundua kwamba sababu ya Mwamba kuwa kipofu ilikuwa ni nini. Kwa hiyo bibi kufanya hivi visa ni kama vile analipa kisasi kwa Mwamba hapa. Na baadaye Rita na Karo wanapanga mikakati ya kuhama nchi na kumkimbia mzee baba. Japo Rita kitu ilimuuma, lakini alikuwa hana jinsi. Mwamba alimnyanyasa sana ujue. Ah, kiukweli unaambiwa kwamba katika maisha usijaribu kumtendea mtu ubaya kwa sababu haujafa hujaumbika ujue. Maisha ndio haya haya na malipo ni hapa hapa duniani. Unaambia mshikaji aliishi maisha ya tabu sana baada ya bibi kumkimbia. Na mpaka kufikia hapa movie yetu itakuwa imeishia hapa aisee. Nadhani utakuwa umejifunza kitu kutokana na movie hii. Je, mwanadada Rita alichokifanya ni sahihi au alikosea? Naomba uweke maoni yako kwenye comment hapo chini. Mimi naitwa King Rhino MC Seba na ndio storyteller wako, na hii ni Bongo Movie Recap. Asante kwa kuangalia.